Ya wasiwasi imetanda katika kaunti ya Busia kufuatia ongezeko la asilimia 58 ya dhulma za kijinsia dhidi ya watoto wa kike. Ongezeko hili la kutisha limelazimu mashirika yasiyo ya kiserikali kuanzisha kampeni ya hisia katika jitihada za kupunguza dhulma hizo. Mariam Mohamed na mengi zaidi.
Sababu tunajua hao
Takwimu za hivi majuzi za mkurugenzi wa masuala ya watoto kaunti ya Busia zimefichua kuongezeka kwa visa vya dhuluma za kijinsia vinavyomkumba mtoto wa kike.
hatuku watambua.
Kwa mujibu wa afisa masuala ya watoto Patrick Mukolwe, idadi ya visa vya dhuluma ya kijinsia ya wanawake imekuwa ikiongezeka, akibainisha kuwa kaunti ndogo ya Matayos ni miongoni mwa maeneo yaliyoathirika pakubwa.
When you look at the statistics, we are saying that in Busia, almost 58% of the children are neglected. And neglect is a root cause of every form of abuse, including exposure to sexual exploitation.
Baada ya jitihada za kukabiliana na kuongezeka kwa visa hivyo, shirika lisilo la kiserikali limeanzisha kampeni ya kuwahamasisha wakazi kuchukua hatua inayolenga kupunguza visa vya ukatili dhidi ya wanawake.
The numbers keep increasing instead of reducing, and it means we need to increase our energies.
If I told that the community, the way they are geared and they are supportive with us, we believe that in the near future, we are going to curb issues of child pregnancy within this county.
Katika mpango huo, washikadau wameapa kushirikisha jinsia zote wakiwemo vijana na wazee.
Kupitia kwa hii project ya Tuseme Club ikikuwa managed by Fawe, imereduce visa vingi vya wanafunzi wetu ambao walikuwa na shika mimba.
Maria Mohamed, TV47.